Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shishi Baby, karibu sana BBC, karibu sana LONDON, karibu sana.
Yes, hi. Thank you so much. Thank you, my brother.
Kwa hiyo
Oh,
unaonaje baridi?
it's cold. Unajua sijazoea na nyumbani joto afu huku bang bang.
Naona piga lakini mavazi ya ki Dar es Salaam.
Yeah.
Umekuja kupiga show sio?
Yeah.
Mwaliko wa nani huu?
Mwaliko Lady Na and Kaso, my sister. Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Kwa unapiga show moja tu au ngapi?
Show moja.
LONDON.
Yeah,
Hii sio mara yako ya kwanza kufanya show LONDON, sio?
of course. Mm-hmm.
Tuzungumzie show za kimataifa kwa ujumla.
Mm.
Siku hizi zinalipa ukilinganisha pengine na miaka 10 iliyopita, sio?
Yeah, ni kweli. Kwa miaka 10 ambayo unadai imepita kina marehemu King Kiki, I mean marehemu kina marehemu nani, oh my God, kina Remmy Ongala na wengine wote ambao ya miaka mingi iliyopita ilikuwa wakifanya nyimbo moja au album hawezi kupata pesa nyingi kama ambao tunafanya sisi kwa nyimbo moja sasa hivi.
Miaka mingi sana iliyopita.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mziki unalipa sana. Yeah, na unaendelea kukua. Yeah.
Na naona siku hizi vijana wengi wanakuja kupiga show Ulaya. Zamani watu wakisema watu wakija Ulaya wanafanya show tu kwenye sebule ya mtu, lakini siku hizi unaona watu wanapiga show kwenye maukumbi makubwa kabisa.
Kwenye maukumbi makubwa. Yeah.
Muziki umebadilika sana Bongo Flava, sio?
Sana sana sana. Kiukweli tulikotoka na tukofika sasa hivi tuna haja ya kusema asante Mungu. Yeah, ni kweli.
Na kitu gani hasa kimebadilika katika muziki wetu ambapo hivi sasa unakubalika sana ndani ya nchi na hata nje ya nchi?
Kwa sasa vitu ambavyo vimebadilika kwenye muziki hususan katika beats za nyimbo ambazo tunazitumia tofauti na zamani. Studio nzuri tunaenda kurekodi, mtu anaweza kufunga safari akaenda kurekodi South Africa, aenda kurekodi Nigeria, muziki unakuwa una touch tofauti. Kwa hiyo unakuta muziki ambao una sound Tanzania na ambao una sound Nigeria, una sound Arabic the same. Kwa hiyo unakuta quality yake nzuri ambayo mtu anaweza akasikiliza mtu yoyote. Kwa hiyo vitu viko vingi sana ambavyo vina challenge kwenye muziki wetu.
Na Bongo Flava inaelekea wapi?
Yeah.
Imekuwa safari ndefu sana kusema kweli, tangu enzi za kina Professor J wakiimba
Yeah, Zala Mentali.
bila kutegemea pesa zozote pengine, unapata tu maarufu na mpaka hivi sasa watu wanaendesha maisha na muziki.
Yeah. Yeah.
Bongo Flava inakwenda wapi?
Bongo Flava inaenda mbali sana, hususan tuseme ukweli Diamond anaipush sana Bongo Flava yetu. Sasa mimi sikutegemea kama Diamond siku moja angekuja kufanya ngoma na Rick Ross, sijui na kina Nio, nilikuwa nikiona tutafika huku, lakini tumeweza kujaribu na tunafika. Mimi mwenyewe I want it, yani natamani na mimi nifanye ngoma na Nicki Minaj kama vile siku zote ambazo naweza kusema.
Haina noma, kuna siku itatokea. Lakini kulikuwa na wasiwasi miaka kama miwili mitatu iliyopita, singeli iliingia na kutikisa sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Watu wakawa na wasiwasi kwamba pengine singeli itakuja ifunike kabisa Bongo Flava na kuchukua mwelekeo tofauti.
Mziki uta take over. Yeah. Nimekuja kugundua kwamba singeli ilikuwa ni mziki tu wa kupita. Yaani ulikuwa ni mziki ya, of course, ila inategemea ni nani anaofanya kwa sasa.
Ulikuwa mtamu lakini.
Kwa hivyo ulivyokuja kina Manfongo wale, kina Dulla Makabila wakawa wanautengeneza, sasa umekuwa kama loko sana. Sijui the way ambavyo walikuwa hawajiweki ama ni nini? Kwa sababu msanii wa singeli akipanda stage anajua kabisa tu msanii wa singeli. Yule mchezo wao ule acheza jiangalia namna, yani hauwezi kwenda kwenye part kubwa mtu akaenda kuimba singeli. Kwa hiyo ina maana inamfanya msanii anakuwa yani hawezi kwenda sehemu mbali zaidi kwa muziki wa singeli.
Lakini unaweza kusema ni moja ya matofali yaliyojenga Bongo Flava.
Muziki Bongo Flava yetu ya.
Tuzungumzie video zako ambazo ukiziangalia nyingi uchezaji, unenguaji na mavazi kidogo mtu anatizama.
Yeah.
Wakati mnatengeneza hizi video, kuna wakati mnaangalia mnakusema hii nafikiri tusiitumie italeta utata.
Hapa inafikiaga hivyo, lakini unajua sometimes mashabiki wanapenda sana vitu vya ajabu. Yaani usipoweka kitu fulani nakwambia shishi, mbona hujatufanyia hivi kama video iliyopita, lawama zinakuwa nyingi. Lakini ukirudi nyuma katika nani makulio yetu na BASATA yetu tulionayo, wazazi wetu tunaita, hawapendi kuona vizazi vyetu vingine vikaja vikachukua ile kitu. Kwa maana watoto saizi wengi unakuta anacheza naye anataka kulala chini kama zile style ambazo zinafanyika. Kwa hiyo tunajitahidi hata katika video yangu mimi iliyopita tunajitahidi kubadilisha yani mandhari ya muziki wetu.
Tusiweke tukavaa uchi sana mtu akashindwa kuangalia TV na mwanae. Yeah.
Na tuzungumzie mafanikio yako. Labda nianze na mitandao ya kijamii. Wewe ni msanii wa kwanza wa kike kufikisha mashabiki milioni 1 kwenye sasa hivi, lakini ulikuwa ndo mwanamke wa kwanza msanii kufikisha milioni 1.
2 million naingia 3. Yeah, ni kweli. Yeah.
Social media, mitandao ya kijamii inasaidia vipi kukuza mziki wetu?
Ya kijamii. Kwa sasa hivi kiukweli inasaidia sana kwa sababu mi nikitoa nyimbo leo watu wengi wanaipata kwa mara moja, tofauti na zamani mpaka nipeleke tu radio station wakapige TV. Ina maana mtu kama hana mtandao ama hana smartphone, ina maana hawezi kukusikia. Kwa mpaka mtu ana TV nyumbani. But now imekuwa easy kutumia, I mean, social media hizi ambazo tunazitumia kuweka mziki wetu na kufanya biashara. Inaita uwepesi zaidi na kujua mashabiki wako kwamba nina watu wa aina gani ambao wako na mimi. Kwa hiyo mtu anapata mziki wako, kama saizi mimi natoa nyimbo yangu, unaipata, unasikiliza, unaenjoy muziki.
Na wewe unatajwa kama ni mmoja wa wasanii wa kike ambao wana mafanikio makubwa sana Tanzania na Afrika Mashariki, na ukiangalia labda historia yako, umekuzwa na mama peke yake na safari yako imekuwa ndefu sana.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Ulichaguliwa kuwania tuzo za Kili mara tatu nafikiri, na hukupata tuzo, lakini ile hamu ya kunyakua tuzo inakusukuma kiasi gani kufanya kazi zako?
Yeah. Yeah. Kiukweli huwa inanisukuma sana kufanya kazi vizuri, na mimi niweze kupata tuzo. Unajua tuzo sio kwamba ni hela, ni heshima kwamba umefanya kitu fulani kizuri kwa huo mwaka, sio? Sasa huwa inanipa sana motivation, nasema kwamba niweze kufanya kitu kizuri zaidi. Na natengeneza ngoma nasema hii nikisikiliza, nikimpa mtu asikiliza, ananiambia bado, narudi tena studio. Yaani nakuwa nafanya kazi kwa nguvu zaidi. Umeona? Kwa hiyo nakuwa na idea nyingi kwamba nifanye kitu hiki, niongeze kitu kionjo hiki ili mziki wangu uweze kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Na tunavyozungumza hivi sasa kuna wimbo wote ambao unatarajia kutoa hivi karibuni?
Yeah, of course, wimbo upo ambao tayari nimesha record. Mungu akipenda nitarelease January. Yeah.
Unaitwaje?
Unaitwa Mchaka Mchaka.
Mchaka Mchaka Chinja.
Hatari.
Hebu tuimbie kidogo.
Kidogo japokuwa sijui nini sana lakini we can singing. Anasema matibabu yake nimefungua zanati. Akiligia monie atanichinja jioni. Yaani kidogo japokuwa sijanini sana. Unajua nyimbo sisi wasanii unajua mpaka ukae sana mara nyingi kichwani, kwa hiyo
Kwa hicho ndo kitu kipya kinadondoka.
ila tu wajue kwamba Mchaka Mchaka is coming, is gonna be fire.
Mchaka Mchaka itawapeleka watu mchaka mchaka.
Yeah. Sana.
Umemshirikisha mtu yeyote?
No, mi mwenyewe.
Muda unatupa mkono tu, labda tumalizie tu. Tumzungumzie Ashraf mume wako kama utaniruhusu.
No problem, no problem, no problem.
Nafahamu ni mtu wa swala tano.
Yeah, ni kweli.
Huwa anasemaje akiona video zako, akiona unavyoenda kupiga mashow?
Blaza Salim, unajua it's hard, lakini nilimuuliza kwamba Ashraf, kwa nini unataka kunioa mimi? Na mimi unaona mambo yangu kama haya. Akaniambia napaswa nikuoe ili niweze kukubadilisha ili uweze kuwa mwanamke ambaye kama Mwenyezi Mungu anapenda kufuata nguzo za Kiislamu. Sawa. Kwa hivyo analizia na alilizia mwenyewe kwa matakwa yake kwamba mimi nitakubadilisha Shishi na utakuwa mwanamke mzuri tu katika mbele za watu. Kwa sababu yeye ameishika sana dini, unaelewa? Kwa na ananipeleka vizuri sana, nashukuru Mungu. Yeah.
Na kwa hiyo siku moja tutakuwa na umeacha
Useme hivyo.
Na wanao je, wanasemaje wakitizama video zako?
Na wanangu.
Labda unajua maisha ya mtoto wa mtu maarufu kama wanakuwa mtu anaweza kuja kuna kumwambia mama yako kwa nini anavaa vile, kwa nini anacheza vile, anapata vitu hivyo au anapata ile heshima ya kisanii.
Yeah. Mama na mwanangu anapata tu heshima ya kwamba mama yake ni msanii, lakini habezwi wala nini, kwa sababu wangekuwa wananiambia, lakini wao wanakwambia mama, hapana, hii ni kazi yako, fanya. Kwa hivyo sisi hatutaki usanii, wao wanataka tu, kila mmoja na kazi yake, mwingine anataka kuwa mwanasheria, mwingine dokta, lakini mimi tayari nishakuwa na interest hiyo ya kuwa msanii. Kwa hiyo wananisupport sana, hawaumizwi na chochote. Hata sometimes magazeti anaandika, kwenye mitandao anaandika, lakini wao hawajali, wanaangalia tu mama anafanya nini na kwetu yuko vipi kama mama.
Na nyimbo zako na video unaandika wewe mwenyewe unapata
No, kwa kweli niwe mkweli, nyimbo zangu naandikiwa mara nyingi na Barnaba, na hii ni mpya kaandika kijana mmoja anaitwa Mario. Kwa Kwa hivyo Mchaka mchaka.
Hii mchaka mchaka.
Yeah, natamani watu wangeisikia lakini yani nitakupa kidogo, utaweka kionjo, wataisikia.
Sawa sawa, wataisikia.
Yeah.
Na labda kwa kutuaga tu, labda tuagane utuimbie Kigori kidogo. Utakubali?
No problem. Yani hii ni kazi yangu, kwa hiyo
Basi nashukuru, tuagane kabisa, alafu nikuache upige Kigori.
Kigori.
Haya.
Okay, thank you. Shishi Kigoli, mi bado Kigoli. Shishi Kigoli, mi bado Kigoli. Yeah. Wanasema mtoto mdogo nimedata naye. Wanasema mtoto mdogo nimedata naye, mtoto mdogo mdogo. Yeah, it's me Shishi baby. Habibi, habibi, habibi. Ah, uzee mwisho chalizewe aga na hegema. Nikune kama we hatari bwana, nikune kama nazi bwana. Bamsalim Kikeke. Thank you so much my brother.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Okay.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.